Ndugu zangu wanahabari katika mkoa wetu wa Mbeya, nimewaiteni ili tuje tuzungumze mambo kadhaa. Niko na mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa William Paul Ntinika, ambaye pia ana dhamana kubwa ya kuhakikisha kunakuwa kuna ulinzi na usalama katika wilaya ya Mbeya yenye halmashauri mbili na majimbo mawili ya uchaguzi. Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mbeya ni shwari mpaka sasa, ni salama, ukiachana na vitisho vya baadhi ya watu ambao vinafanywa kama vile mkoa haujawahi kuwa na polisi, haujawahi kuwa na vyombo vya dola, haujawahi kuwa na wananchi wema, haujawahi kuwa na viongozi wa dini, haujawahi kuwa na wazee wenye busara, haujawahi kuwa na vijana wenye busara. Niwatoe wasiwasi wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba hali ya mkoa wetu wa Mbeya katika wilaya zote na katika halmashauri zote 7 na majimbo 7 na kata 179, vijiji vyote 533 na mitaa yote 181 iko salama sana. Jiji letu la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla sasa tunajiandaa na masuala ya uchaguzi. Uchaguzi unatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Na masuala haya ya uchaguzi yanahusiana na watu wanaoishi katika vijiji, katika mitaa, katika vitongoji, katika kata. Na ndio maana pia pembeni yangu ninaye msaidizi wa katibu tawala wa mkoa anayeshughulikia masuala ya serikali za mitaa, dada yetu Nyamkomora. Katika mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla una vituo 2360 vya kupigia kura. Na katika vituo 2360 vya kupigia kura, vituo 760 vinapatikana katika jiji la Mbeya. Na hii vituo 760 vilivyopo katika jiji la Mbeya vinatofautiana kulingana na idadi ya wapiga kura walioko katika kila kata. Kwa mchanganuo mdogo ni kwamba Busokelo kuna vituo 150, Chunya kuna vituo 379, Kyela kuna vituo 384, Mbarali kuna vituo 490, Mbeya DC kuna vituo 523, Mbeya Jiji kama nilivyosema 760, Rungwe kuna vituo 434 na jumla inatengeneza 2360. Niendelee kuwaasa wananchi wa Mbeya kwamba wajitokeze kwa wingi siku ya kupiga kura ambayo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, kumpigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpigia kura wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapigia kura madiwani. Lakini pia ukivuka kule Zanzibar kuna baraza la wawakilishi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba pamoja na vitisho ambavyo vinaweza kuwa vinaandaliwa na baadhi ya watu wenye propaganda, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wamekwisha andaliwa 100 na 150 katika kila kata, watakaokuwa wanazunguka na bodaboda kwenye vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kutishia watu wanaopiga kura na kwa ajili ya kutahamakisha mji ili ionekane hauna amani na haujatulia. Niendelee kuwatoa wasiwasi wananchi wa Mbeya. Amkeni alfajiri mkapige kura, na mkishapiga kura naombeni muondoke kwenye vituo vya kupigia kura, mkaendelee na kazi zenu za kila siku mnazozifanya. Bado kuna maelekezo ya baadhi ya watu kwamba msiondoke kwenye vituo vya kupigia kura mpaka kieleweke. Na wengine wameendelea kusisitiza kwamba wataamrisha wafuasi wao kuingia barabarani. Ndugu zangu wanahabari, huwezi kufika kanisani kama hujaingia barabarani.
Huwezi kwenda sokoni kama hujaingia barabarani. Huwezi kwenda shuleni kama hujaingia barabarani. Huwezi kwenda kwenye kituo cha kupigia kura kama hujaingia barabarani. Kwa hiyo kuingia barabarani si agenda ya ajabu. Lakini tukumbuke kwamba wowote wanaoingia barabarani wapo wanaofika salama na wapo ambao huwa hawafiki salama. Sasa mimi ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu, waingiaji wa barabarani wote wafike salama wanakoelekea. Lakini kumbukeni kwamba unapoingia barabarani kuna mwingine pia anaingia barabarani. Kwa hiyo kwa kuwa sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya tunataka amani katika mkoa wetu ili shughuli za kiuchumi na uwekezaji ziweze kuendelea, na kwa sababu sisi ni ndugu, dada, mama, kaka na jamaa moja, na tunatarajia baada ya uchaguzi kuisha tutaendelea kuwa ndugu tunaoendesha mkoa wetu kwa ajili ya kustahimilisha na kukuza uchumi wa mkoa wetu. Hatutarajii kuona mtu anapata ulemavu eti kwa sababu ya uchaguzi, kuona mtu anafariki eti kwa sababu ya uchaguzi, kuona mtu anajeruhiwa eti kwa sababu ya uchaguzi. Lakini mleta fujo yoyote akijeruhiwa ni haki yake, na mleta amani akijeruhiwa si haki yake. Mleta fujo yoyote akijeruhiwa ni haki yake, na mleta amani yoyote akijeruhiwa si haki yake. Kwa ndugu zangu wanahabari, nipelekeni salamu kwa wazazi wetu ambao wana watoto na wana vijana na wana wanaume na wanawake na wanawake ambao wako wanapiga kura siku hiyo, kwamba tusaidiane kuhubiri amani ya mkoa wetu. Fujo sio dili, bali dili ni maendeleo yetu. Namba tatu, kutokana na kauli za wagombea mbalimbali ambazo wakati fulani pia zinahatarisha amani katika mkoa wetu, vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri kuhakikisha hakuna mtu yoyote inafikia azma yake ya kuhakikisha uchaguzi wote unafanyika kwa huru na kwa haki.